Kuna vitu ambavyo nataka sasa mzazi unisikize kwa makini sana, kwa makini sana, ambavyo yule mama alianza kuniambia. Mama akaniambia, kwanza Mahundi, mimi ninachohitaji kwako ni kitu kimoja. Nahitaji mwanangu afunguke. Kuna vitu naamini mwanangu aniambie. Ama matokeo anayopata mwanangu siamini kama matokeo yake. Nikamwambia kwa nini? Hapana, kuna kitu baki kinamsumbua. Nikamwambia kwa nini unamwazia mwanao vitu kama hivyo? Kwa hamna. Mimi kuna mwenzangu nakwambia tu kweli mwalimu, haya mambo siku hizi ya mashuleni haya yana mambo mengi. Mimi kuna mwenzangu rafiki yangu pia mwanae alikuwa na drop kama huyu mwanangu anavyo drop, alikuwa na amani akirudi nyumbani, akamchukua akampeleka mwanae kwa mwanasaikolojia. Mtoto kwa mwanasaikolojia alifunguka vitu, yule mama amechanganyikiwa. Na alimpeleka mwanae shule nzuri na jina kubwa inafanya vizuri, lakini mama akasema hapana, mwanangu mimi nakaa naye. Baada ya kuona matatizo aliyokuwa nayo mwanae, baada ya kumsikia mwanasaikolojia anafanyaje? Na mwanasaikolojia kufanya kazi ngumu, yeye alimrekodi tu. Baadaye akamwambia mama, umesikia ya mwanao ya hapa. Kwa mama akawa anaongea na mwanae, lakini kichwani akawa na picha, isije kama mwanangu labda kuna kitu kimemtokea. Kwa sababu kilichomtesa yule rafiki, mtoto wa rafiki yake, ni kwamba baada ya kuanza form 1, form 2, akatokea mwalimu mmoja. Yule mwalimu akamtongoza mtoto. Mtoto naye maskini ya Mungu, kwa kutokujua au kutokuwa na taarifa za kutosha au ndio ukuaji, kweli waliingia kwenye mahusiano na yule mwalimu. Walifanya mara moja, binti akapoteza usichana wake. Toka binti apoteze usichana wake, hakuwahi kujisamehe tena. Hakuwahi kujisamehe, akaona hapa mimi nimemwangusha mama, nimemwangusha baba, nimejiangusha na mimi mwenyewe. Yaani akajiona kama takataka. Alijichukia sana, alimchukia mwalimu, alichukia mpaka shule. Kwa akawa anasoma, lakini moyoni mwake ana mzigo mzito na alikataa kujisamehe. Kwa akawa anaenda hivyo, matokeo yanashuka. Sasa mama yake, namshukuru Mungu kwa ajili ya mama, akamchukua akampeleka next step kwa mwanasaikolojia. Baada ya kutoka hapo kweli kuanguka kupo, akajengwa tena, akarudi, mama akachukua hatua nyingine, akamtafutia shule nyingine. Kwa hiyo huyu mama akawa na ile taarifa inamchanganya, isije binti yangu naye akawa kama amepitia tatizo afu aniambie. Wakimbana, wakimuuliza. Sasa uulizaji wao ni uulizaji fulani hivi ambao kama vile wanataka wasikie lakini hawasikii. Unajua watoto wadogo na hofu moja, wanapenda sisi tusikie mazuri, hawataki tusikie mabaya. Alafu wana watu wao wanapenda wasikie mabaya yao, na wengine hawana mtu wa kusikia mabaya yao, wanasikia wenyewe, wanayamlia wenyewe. Hiyo ndio hatari zaidi. Kama una bahati nzuri ya kuongea na mwanao ukamfanya asikie mabaya yake, usikie, ukajiweka mazingira kama uko tayari hata kusikia mabaya yake, una nafasi kubwa sana. Ila kama umeshindwa, tafuta mtu asikie mabaya yake, alafu yale yule mtu akwambie wewe. Yule mama na baba walipambana, akasema Mahundi, tunaomba ubaki na mtoto wetu uongee naye. Mimi nikabaki na mtoto kweli, nikaongea naye. Sasa mimi na approach fulani za kuongea na mtoto ambazo nazipenda, alafu mimi nazikubali. Kwa sababu mimi ile one among them inaitwa hiyo. Hiyo one among them kwamba natafuta story yangu ambayo ina relate na yeye. Nikajiingiza mule kidogo. Nikajiingiza kwenye story zao hizi sababu I know their story. Nikajiingiza, nikajiingiza, nikajiingiza. Baadaye akaona huyu ni mwenzangu. Yaani tukaanza kucheka, huyu ni mwenzangu. Kwa hiyo tukawa tuko free kuongea mambo yetu. Bwana we. Mtoto kaanza kufunguka. Lakini alichofunguka mtoto akaniambia, kwanza akaanza kumuuliza shule, shule vipi? Akasema shule haina shida. Akasema shule pale chakula kina shida. Muda kulala kama hamna shida. Usalama baba hakuna shida. Walimu, nikasema walimu labda wanakutongoza, labda wanakosa, hamna walimu wanatongozi. Labda kuna issue ya ugay, lesbian, labda hii issue watoto wenyewe wa kike wanakusumbua, ikasema hiyo pia hakuna. Akasema sasa shida nini? Akaniambia bwana, kuna kitu nataka nikwambie, ila hawa watu sitaki wajue, hawa watu ni mama yake na baba yake. Sitaki wajue, wakijua wataumia sana. Umeona anakuambia, wakijua wataumia sana. Akasema kitu gani kwa? Yaani akawa anaogopa kuniambia, na mimi nikajiandaa kupokea kitu kikubwa kweli. Kumbe wala sio kitu kikubwa, lakini kwake yeye ni kitu kikubwa. Akaniambiaje? Ile shule ina ubaguzi. Ina ubaguzi kwa yeye. Ile shule ina ubaguzi. Ile shule watu wote mimi wanipende. Kama ndo shida, ndo shida. Akasema nani wa kwanza? Pale hamna. Nikamwambia nani unayemchukia kabisa? Ninayemchukia kabisa kabisa wa kwanza ni matron.
Watoto wa pili hamna. Kaza mwalimu mkuu kama hamna, yani pale hata mwalimu mkuu naye mimi nikimpelekea shida zangu anisikilizi. Kwa siku hizi nimeacha hata kumpelekea shida zangu. Kwa shida zako nampelekea nani? Kwa basi mimi nabaki tu mwenyewe. Lakini mbona mama yako amekulia na baba yako ile shule unaionaje? Sasa mimi inabidi niwaambie tu kwa sababu watachukia na naonea huruma. Yaani mtoto anaogopa kukwambia kwa sababu utaanza kuhangaika kumtafutia shule nyingine, lakini anaumia. Nikamchunguza, nilichomchunguza nikagundua mtu ana fixed mindset. Ni ile mindset fulani ambayo mimi nashukuru Mungu nilishai kupitia na imenisumbua. Yaani yule binti sio kama ni, inawezekana sio kama wanamtenga. Ila kuna watoto siku hizi wanajitenga wenyewe bila kutengwa. Wapo. Aliongea statement moja ikanishtua, akaniambia pale kwetu kuna uwezekano kabisa wanaongea kauli mimi nawasikia, yaani wanaongea mafumbo mimi nawasikia kabisa mafumbo, wananiteta mimi nawasikia kabisa, mpaka nawaambia nyinyi si mniongea mimi simnitaje. Sasa kama ushapitia mazingira magumu utakubaliana na mimi kwamba kuna kipindi unahisi mpaka watu wanakucheka wewe, kumbe wanacheka mambo yao mengine. Ila huyu mtoto mdogo miaka 13, 14 yeye amelibeba kwamba kuna kila mtu hapa ananicheka mimi. Anasema kuna muda yani hata matron akiongea na watoto wengine wanne watano, yeye anahisi anamuongea tena, wakaja wakacheka, anahisi anachekwa yeye. Na binti anapambana, matokeo yake sio mazuri sana. Lakini akamwambiaje, hata nikiomba wanifundishe hawataki. Kuna barua yake moja nilisoma alipokuwa ana communicate yeye na mwenzake. Unajua darasani wanafunzi wanaweza waka communicate kwa barua hivi, akaandika afu mwenzie akarudisha, akaandika afu akarudisha pia waka communicate. Nilisoma ile barua, inatisha sana. Nikagundua binti yetu anahitaji msaada mkubwa sana wa kisaikolojia. Mindset yake itengenezwe. Aje kuwa na ile growth mindset, mtoto ambaye hata akichekwa anahisi hao wanajicheka wenyewe tu, hawana cha kufanya hawa. Na hii inatokea wapi? Inatokea kutokea nyumbani. Tumeanzia tokea nyumbani. Yaani watoto tuna, mimi zamani nilikuwa sijui kwa nini mtu eti anaacha kucheza mpira Ulaya kisa eti wanasema hii ni black. Ilikuwa sijui kwa sababu gani. Au mwingine yeye ndizi tu inatafunwa ndizi, mwingine mpaka anachukia. Nilikuwa sijui kwa sababu gani. Mtu kama Balotelli, moja ya career yake inasemekana kwamba imepata tabu sana kwa ajili ya nini? Ya ile ubaguzi wa rangi. Ilikuwa sijui kwa sababu gani. Mimi nikasema moyo wewe mtu anakubagua si kitu gani? Mimi sinaishi tu. Mimi nilikuwa sielewi, kumbe bwana kuna watu ubaguzi unawatesa kweli. Kuna watu wanajiua kabisa. Hata ni moja kuchunguza, wanaoteswa sana na masuala haya ya criticism, kubaguliwa na nini, ni wale ambao wamelelewa soft life, yani mazingira fulani yale ya kila kitu, unajua fanya hiki, yani wanapata kila kitu, kwa wamekuwa wakiamini dunia nao itawapatia kila kitu. Ila mwenzangu na mimi ambaye mama yangu mzazi nimemtunga jina, anaitwa Adolf Hitler. Hilo ndio nilikuwa nalijua mimi, kaka yangu na wadogo zangu. Adolf Hitler, huyu ni mama yangu mzazi. Yaani uelewi ile mpaka unajiuliza huyu ni mama yangu kweli au kuna mama yangu mzazi alikufa ndo nikapewa huyu. Sisi bwana hata ukitucheka, so hey, tunasema mama mwenyewe nyumbani aisha kutufanyia umafia mkubwa kuliko huu. Kuna aina fulani vya malezi sielewi, ila mimi nashauri hebu ya malezi tuyasome yote afu tuchanganye changanye. Kuna kingine kipo huku, kingine huku hakuna. Kingine kipo huku, kingine huku. Kwa hiyo hebu tuchanganye changanye. Lakini kuna watoto uwezo wao wa kuhandle challenge ni mdogo. Akichekwa, sasa sio akichekwa, watu wanacheka wengine, mtoto anaumia yeye. Kwa mimi niliongea na mwanangu, nikaongea okay, nika mwanangu sawa, nikamuelewa vizuri sana. Nikajua maamuzi msingi wake ni taarifa. Nikajua huyu binti yangu kuna taarifa nyingi hana. Kwa nikaanza kuandaa mazingira ya taarifa, azipate taarifa positive. Nikaanza kumtafutia koti, namwandikia zaidi bado namwandalia zile koti ambazo zitamfanya ajione yeye bado kuna nguvu na nafasi ya kwenda mbele. Nikajifunza vitu vingi. Nikamwachia siku ile koti moja aliongea Cristiano Ronaldo, anasema don't care what people say about me, what I believe, I am the best. Nikamwambia usiruhusu mtu aguse ndani yako. You are the best. Wacheke wafanyeje, achana nao. Alafu nikamwambia the best revenge. Nikachukua hata hiyo quote nyingine. The best revenge is massive success. Kwamba yani ukitaka ile revenge ya ukweli yani ni mafanikio makubwa. Usinungunike, si wote anipendi hivi na hivi. Wewe prove them wrong. Pata mafanikio, waongoze. Kwa hiyo nikamwambia sasa mwanangu sikiliza. Ile shule kweli hawakupendi, hawanipendi. Kama sasa tulia. Mimi si mzee wa sababu, nikasema pashapata sababu ya kumfanya mtoto asome serious. Nikamwambia sikiliza. Shule ile kwa staili hii hata mimi nimeona kweli hawakupendi.
Kila mtu, walimu, yani mimi walimu, sasa hiyo walimu naongea na nyinyi walimu. Walimu wale ambao naelewa how it feel mwanafunzi akipata matokeo dhaifu na wakati mwingine ana drop mpaka ufaulu wako. Lakini kuna watoto wengine hawana uwezo wa kuhandle challenge, tuwasaidie pia. Tusiwe tunawaacha sana. Yaani tusiwe tunawaacha sana. Tuwaache vizuri. Sasa sikiliza, sorry, hii simu naipokea kwa sababu ni very serious. Brother Dani. Ushafika? Basi sawa. Kwa namalizia kurekodi alafu nakupigia simu sasa hivi. Haya. Kuna watu wengine walimu hawana uwezo wa kuhandle challenge. Kwa wale watu wa vile jamani walimu hebu kidogo tuwabebe pia. Yaani sio sema tuwadekeze, ila tujue kwamba kuna watu wanaumizwa na maneno makali. Kwa hiyo unaweza kutumia tu lugha fulani hivi, ukadigest, ukafanya hivi, ukaongea, ukarudi hivi. Kwa mfano mimi nikupe tu mbinu moja. Kipindi kile nachapa wanafunzi fimbo. Siku hizi nimeacha kuchapa kwa muda mrefu kidogo. Kipindi kile nachapa alikuwa anatumia mbinu hii. Ilikuwa lazima nimtafute mtu wa kuchapwa na wao na wa kuchapwa nao. Yaani namtafuta yule mtoto ambaye kishakomaa kisaikolojia, mindset iko vizuri, anajitambua, alafu kafanya kosa dogo tu. Naanza na yule. Nampiga fimbo zangu hizi mbili. Sasa nikianza na yule, alafu nikamata yule mlengo wangu na wewe njoo hapa wewe, hey, piga papa. Yule aziumi kwa sababu tuko wote. Kwa kuna muda kabisa alikuwa anatafuta mtu wa kumtoa kafara huyu mmoja ambaye atafanya mazingira yawe rahisi. Sasa kuna wengine nyinyi mtoto mbaye ambao wanafanya vizuri sana, yani hata kufanya makosa yeye hamyaoni. Hawa wenzangu na mimi ni matokeo dhaifu tu kidogo tu. Ai, ai, ai. Hawa watoto mtawaumiza na sio vizuri. Kwa hiyo ushauri wangu mimi sikukatazi kuchapa fimbo, ila nakupa tu jitahidi kumtafuta kumtoa kafara. Yaani kwamba kwa sababu hawa bado hawajitambui, watajichukulia hivi, wasijichukulie basi vibaya wote. Wamechelewa wote. Sasa aliyefaulu anza kaachwa anayefaulu, alafu wale vilaza tu ndio wanakamatwa na chapa wote. Pale unatengeneza bomu.